Haibebi neema, kuna mtu aliyeibeba, na ili uipokee hiyo neema ni matokeo ya mtu kujinyenyekesha chini ya huyo mtu. Ni pale ufunuo wake anapowachilia juu yako. Je, unaupokea na kuishi? Kwa sababu ule ufunuo ndo njia pekee ambayo itapitisha ile neema ije na kwako. Na ndio maana Paulo anawaambia watoto wake kwamba you are partakers of my grace, ninyi ni baadhi ya wale watu ambao wamepokea neema yangu. Halo, sijui unacho kitu akimaanisha Mungu hajawajilia nyie direct, ila alipitisha neema kupitia mimi, ili ufunuo ukipitia kwangu mimi kuja kwenu nyinyi isambae kwa wengi. Kwanza neno nakwambia nipatie sehemu maradufu ya roho yako, alikuwa anamaanisha nini Elisha? Na kwa nini alikuwa ana uhakika ya kwamba sehemu maradufu ya Eliya itakuja juu yake? Ni kwa sababu alijinyenyekesha chini ya Eliya. Na kudhihirisha alikuwa baba yake alipokuwa anaondoka alisema baba yangu, baba yangu. Biblia inasema vazi alikuanguka kwa manabii wengine ambao walikuwa ni wana wa manabii, hawakuwa watoto wa nani? Eliya. Hawakuanguka kwa unajua sababu gani? Wao hawakujinyenyekesha, hawakujifunza ufunuo wa nani? Wa Eliya. Kwa sababu kile kinachotokea ni hiki: Mungu anapokupa neema na upako, anakupa na mbinu za huo upako kufanya nini? Kuutumia. Na huo ndio unaoona udhihirisho unatokea. Neema yote inaambatana na maelekezo. Sasa ninapokupa maarifa ya kiungu, ndiyo maelekezo yaliyoambatana na neema niliyoipokea, mafuta niliyo nayo. Halo. Kiasi kwamba ukitii, Mungu hana budi kuheshimu upako kwa kupitia neno lake. Ni swala tu, ni kanuni. Halo? Kwa sababu hata ni mfano nimejimimina kwako kikamilifu, unadhani mimi nitakutawala? Hapana, ni Mungu tu anatumia njia ya mwanadamu, ni kwa sababu ana muonekano kama wewe, ana lugha unayoielewa, ili kusudi umuelewe kwa wepesi, sio kwa ugumu.